Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia. Leo tunataka tujifunze mambo makuu manne ambayo Mungu anataka tujulishe, mambo makuu manne ambayo Mungu anataka tujulishe. Unapoona rangi za nyoka hizi nne, jua Mungu anakujulisha haya kiroho na kibiblia. Kwa lazima upambane kushinda hizi roho. Tofauti na hapo, ina maana utakwama kwenye maisha yako, na usipochukua hatua, ina maana ni jambo baya litakalozuia hatima, maisha, huduma, lakini pia kuleta kifo kwenye maisha yako. Kumbuka rangi hizi ni rangi ambazo ni hatari. Tunachotakiwa kujua, nyoka ni viumbe ambavyo vilikuwa vimeletwa kwenye maisha yetu kutuhudumia, lakini vikabeba roho wa shetani, kwa vikatumika kinyume. Tunamwona Adam, nyoka alikuwa rafiki na ni mtu wa karibu, lakini baadaye shetani akamuingia kwa sababu alikuwa na akili, alikuwa na busara, alikuwa na uwezo mwingi na ufahamu mwingi. Kwa hiyo shetani akamtumia kama replication yake mwenyewe shetani. Ndio maana kusoma Ufunuo sura ya 12 mstari kuanzia ule wa 11 mpaka wa 18 tunaona joka jekundu linataka kwenda kumwangamiza Mariamu alipomzaa mwana Yesu Kristo, au kanisa linapomchukua Kristo kama mwili wake, na baadaye tunaona nyoka anakuja kupambana na wale wanaoshika amri na ushuhuda wa Yesu Kristo kwenye kanisa. Kwa mwanamke yule alionekana ni kanisa, lakini Yesu Kristo tunamwona yeye ndo mwana wa Mungu anayekuja kuliongoza kanisa. Kwa hiyo tunaona nguvu ya Mungu inamchukua, lakini shetani anaanza kupambana na wale ambao wanashika ushuhuda wa Yesu, lakini pia na amri za Kristo. Kwa lazima tuwe makini sana kwenye maisha, tuwe makini sana na watu wanaotuzunguka, tuwe makini sana tunakopita, tunakokanyaga, tunachokula, tunachokiona, tunakopita, tunachokifanya, kila kitu. Shetani yeye ni monitoring spirit inayolenga kutufuatilia, kutaka kuharibu kila hatua za maisha yetu. Sasa unapoona rangi hizi za nyoka, jua maana zake, ujue unapambana na roho gani inafuatilia maisha yako. Ukiona nyoka wa kijani, ina maana ni roho ya mchawi wa familia au toka kwenye familia. Unapoona tu rangi ya nyoka wa kijani, jua ni nyoka wa kwenye familia, ina maana yeye anapambana na mafanikio yako na ustawi wako, lakini kwenye familia. Maandiko yanasema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Asilimia kubwa watu wanaopambana na ile indigenous yetu, mafanikio yetu ya asili ambao ni ukijani wetu au ustawi wetu, ina maana ni nyoka wa kijani wanaokuja kwenye mfumo huo. Lakini ukiona nyoka wa kahawia au tunasema brown color au tunasema damu ya mzee, ukiona nyoka wa hivi ni wachawi wa nje ambao sio wa karibu yako, lakini wana chuki na wanalenga kutaka kukutesa. Kwa hiyo huenda huyu si mtu wa karibu yako, lakini anakuja anafuatilia maisha yako, anataka kuharibie kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya unafiki. Lakini nyoka watatu ni nyoka weusi. Nyoka weusi ndo nyoka hatari kuliko nyoka wowote wale. Nyoka weusi au nyoka wekundu. Ukiona nyoka weusi au nyoka wekundu, hawa ndo Leviathan, hawa ndo lile joka jekundu, hawa ndo manyoka makubwa, wale ndo wanyama. Hawa ni nyoka ambao sana sana wanadili zaidi na nyumba ya Mungu, au ni wachawi wanaopatikana kwenye nyumba ya Mungu. Nikiwa na maana gani? Unaweza kuwa ni muumini sehemu na unaona nyoka huyu mweusi anakuja kushambulia, ina maana hawa wanakuwa ni maadui wametumwa kuja kuharibu kazi ya Mungu. Lakini pia aina hii ya nyoka, ina maana ni nyoka ambao sana sana ni majoka haya miungu ambayo inakuwa imetumwa, majoka ambayo yanatumwa. Kama we ni mtumishi, ina maana ni majoka ya miungu. Ukiwa ni muumini, ina maana wenda unakohudumiwa au kuna watu wanafuatilia maisha yako kiroho ili watake kukuangamiza. Ina maana hawa wanatumwa kwa ajili ya kuharibu kazi ya Mungu ndani yako, vipawa, karama na huduma. Kwa hiyo ni lazima ufight, upigane nao, maana hawa ndio nyoka hatari wanaolenga kutaka kuharibu future ya maisha yako. Lakini nne ni nyoka weupe. Nyoka weupe hawa ni wachawi marafiki, au tunasema ni wanafiki wako kwenye maisha yako. Ni watu wa karibu, wanajifanya marafiki Au ni watu wanaojifanya wema kwako, lakini kumbe ni watu hatari wanaotaka kumaliza maisha yako. Kwa hiyo unapoona aina hizi nne za nyoka au tano, kwa sababu nyoka nyekundu na nyeusi zote zina present kitu kimoja. Nyoka nyekundu, nyoka nyeusi na nyoka ya kijivu. Ukiona hao nyoka watatu, ina maana wanakiwakilisha kitu kimoja. Hawa wanakuja kuharibu hatima ya mwanadamu, lakini pia kuharibu kazi ya Mungu ili isisonge mbele. Kwa hiyo unapoona hao nyoka, kuwa makini nao, simama na Mungu, uwe tayari kushinda, kwa sababu Mungu anakuwa upande wako na anataka ushinde. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho, uzidi kusimama na Mungu ili uweze kushinda. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.